Ya hii group inaitwa font, tukaangalia matumizi ya hizi commands. Hebu tuendelee na somo letu tulipoishia. Tuendelee group linalofuatia ambayo ni paragraph. Katika paragraph kuna commands nyingi ambazo unaweza kuzitumia pia. Kwa mfano katika paragraph kuna commands, kuna hizi hapa. Hizi zinaitwa listing, zote ni listing. Lakini katika listing inaitwa bullet, hizi zinaitwa number, hizi zinaitwa multi-level. Kuangalia matumizi ya bullet. Hizi bullet unaweza kutumia ku list, unaona, ku list vitu kwa kutumia style mbalimbali, bullet styles. Unaona, kwa mfano ukiklik hapa unaweza kuchagua hizi zote ni bullets. Unaweza kuchagua bullet gani unataka kutumia. Kama ni hii unaweza kuklik hapa tap na kwa hiyo. Then hapa ikija hivyo, unapochagua listing yote lazima ingie kwa ndani kidogo. Kwa hapa sababu rule yetu inakuja hivyo. Unaona inaingia kwa ndani kidogo hapo unakuja ku list vitu. Kwa hapo unaweza ku list vitu vyako hapa. Mfano hapa naweza kaandika labda hapa. Naweza kaandika hapa, kaandika labda hapa more. Mfano andika more. Pia kakiki hapa nikaandika hapa labda maybe spyware. Spyware. Naweza kakiki nikaandika hapa maybe virus. Virus kama hiyo. Andika. Kwa hiyo kuna bullet nyingine unataka kutumia namba. Kwa mfano hapo ukimaliza unaweza kubonyeza tab, unabonyeza enter mara mbili inaondoka hivyo. Kwa hiyo ukitaka kutumia hizi kulist kutumia hizi namba, unaweza kutumia namba hizi ziko mbali mbali. Unaweza kuchukua hizi, kuchukua hizi, kuchukua hizi zote hapo unaweza kutumia. Kama hii inakuwa hivyo. Ukiandika unaweza kaandika hapa. Unaweza hapa labda nini? Kilo kilo whatever kama hivyo. Unaweza enter na kwenye nyingine hapo. Unaweza kaandika labda petroleum kama hivyo. Audience na kwa hivyo. Bonyeza enter mara mbili inaondoka na kwa hivyo. Hizo ni list kama hivyo. Ambayo unaweza kwa. Kwa hiyo inakuwa hivyo ndio jinsi inavyokuwa. Tukiangalia hii ni multi level. Hii multi level ina list vitu katika level mbalimbali. Unaona? Katika nini? Different levels. Katika level zaidi ya moja. Kwa hiyo unaweza kuchukua hapa, kachagua hapa. Kwa mfano maybe kachagua hapa. Kwa mfano listing hii kuchukua hii inakuwa na level hii mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa na namba, kuna hizi alphabetical, kuna column, unaona. Kwa mfano nikiklik hapa tap inakuwa hivyo. Hii ni level ya kwanza. Kwa mfano naweza kalist kitu hapa. Kwa mfano maybe naweza kaandika labda nini? Nikaandika hapa level yangu ya kwanza, nikaandika hapa pia matunda. Sio, nikaandika hapa matunda. Nikibonyeza enter inakuja level ile ile ya kwanza. Lakini nitaka level ya pili, maana yake nitabonyeza tab kwenye keyboard yako. Tab ina change na katika level ya tatu. Kwa mfano hapa naweza kaandika hapa level yangu ya pili, nikaandika maybe hapo matunda, nikaandika hapa embe. Embe. Nikabonyeza enter atakuja tena nikaandika hapa nini? Chungwa. Chungwa hivyo. Nikibonyeza hapa labda kwenye chungwa, unaona? Nikibonyeza tena hapa tab inakuja katika level nyingine. Level ya ngapi? Ya tatu. Katika level ya tatu kama hivyo. Hapa naandika labda hapa nini? Mabichi. Sawa? Mabichi kama hivyo. Bonyeza enter inakuja hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi inavyokuwa. Ukibonyeza enter mara mbili tap inakuja katika level ya pili, inakuja level ya tatu. Ukibonyeza tena inaondoka moja kwa moja. Haya ndio matumizi ya hizi multi level. Hizi kuni arrangement, hizi zinaitwa arrangement. Hii ni left arrangement ambayo inakusaidia wewe maandishi kuandika kushoto kwenda kulia. Hii ni center, hii ni right, in justify. Kwa mfano hii maandishi yangu nataka kuweka center, naweza kuweka kivuli, unabonyeza hapa center inakaa katikati kama hivi. Hii hapa ni right, maandishi yataanzia kulia kwenda kushoto, itaanzia upande kulia kwenda kushoto. Hii hapa ni center, inakaa katikati. Hii hapa ni left, itaanzia kushoto kwenda kulia. Kwa hata tupokuja kuandika utaanzia kulia, kushoto kwenda kulia. Ikiwa center maana yake kuandika utaanzia katikati. Ikiwa hapa right utaanzia kushoto kwenda hivi. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio matumizi ya hizi arrangement. Hizi ni arrangement mbalimbali. Hii ni line spacing. Line spacing ni hizi nafasi kati ya mstari wa neno mstari wa neno. Hizi inaitwa line spacing. Kwa sababu set unawekea kwanza kivuli kazi yako yote. Ukishaweka kivuli unakuja kubonyeza hapa kwenye line spacing, unachagua. Utakapo line space 3 inakuwa hivyo. Nafasi zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hapa unaweza ukaklik hapo ukachagua line space nyingine. Line space nzuri kutumia ni 1.15 au 1.5. Hizo ni nzuri kutumia katika nini? Maandishi. Kwa mfano nikichagua hapa 1.15 inakuwa hivyo. Lakini nini? Nimechagua 1.15 lakini space unakuta same huku ya hapa na hapa hailingani. Unakuta space ya hapa na hapa hailingani. Kuna sehemu nyingine inakuwa space kubwa. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa Kwa sababu hapo ukiwekea kivuli kazi yako, si ndio? Ukiklik kwenye line spacing, kuna hizi hapa space, kuna hapa umeandika space before paragraph na space after a paragraph. Paragraph ni kifungu cha maneno. Kwa hiyo baada ya kifungu kimoja cha maneno utakuta inaongezeka space fulani. Baada ya kifungu cha maneno inaongeza space fulani. Kwa hiyo zile space unaweza kuziondoa. Unaziondoaje? Unakuja hapo unaomba add space before paragraph na space after nini? A paragraph. Kwa hiyo hapo ali add space after nini? A paragraph mwanzo. Kwa hiyo ndio maana hapa ameandika remove, hapa ameandika add. Kwa hiyo hapa tukiklik add tuta add space before paragraph pia. Kwa hiyo ukiklik ile hapa tena utakutana umekuta nini? Remove space before paragraph na remove space after a paragraph. Endapo tuta remove space before paragraph kama hivyo, ile space before paragraph itaondoka. Kwa hiyo nikiklik tena hapa, nikija hapa remove space after a paragraph, itaondoa pia na ile space kwa pia nini. Kuna command nyingine hii hapa ambayo ina show, inakuonyesha paragraph zako ambazo uko nazo. Ukiklik tu hapa tena ni show paragraph, maana hii ni paragraph moja, hii ni paragraph nyingine, hii ni paragraph nyingine, paragraph, paragraph, paragraph. Hizi zote ni paragraph ambazo inaonyesha hizo alama. Utakutoa na click hapa unaondoa zile paragraph. Okay. Asante. Sikiliza. Hizi commands zingine tutazimalizia katika somo linalofuatia, katika mwendelezo wa somo hili la P la tatu. Katika somo hili la tatu ambayo la paragraph tutamalizia hizi commands ambazo ni hizi indent, kuna sort, kuna shading, kuna border. Hizi tutaangazia katika somo linalofuatia. Asante, usisahau kusubscribe katika channel.